Thank you so much. My name is Akula Kula, the Prime Minister of National Bunge la Wananchi. Sahii mambo imechemka, mambo imechemka ile mbaya. Mumeona peke yenu. Last week nikifanya interview hapa niliwaambia Orengo ako kwa serikali na nikasema pia Babu ako kwa serikali. Hamukunielewa. Na nikawaambia kwamba the most preferred candidate for the Deputy President of Kenya ni one Babu Owino. Na hamukunisikia. Sasa saa hii Orengo ashaonyesha maneno, akaonyesha huku ndio mambo ni two term. Nyanza hakuna mtu ambaye anasema one term mwenye atarudi. Hiyo naye tumedeclare na tuheshimiane. Pale Nyanza hatuwezi ona reli inakuja, tuone ma stadium zinajengwa, barabara inajengwa, alafu wewe ukuje kutuambia ati tu, ni one term ati tutoke kwa serikali. Hapana. And I want to tell the young people, the Gen Z. The Gen Z should realize that they are being played. Kwa sababu hawa watu hakuna mtu wowote mwenye ameweka Gen Z kwa formation ya government yake. Tunaona tu president ni Gachagua, deputy sijui Kalonzo, sijui Kalonzo. Hakuna mtu ameambia the Gen Z kwamba Gen Z nyinyi ndio running mate, ama hakuna mtu ame promise Gen Z speaker ama attorney general ama kitu fulani, lakini hapa mnaambiwa ati mko kadi ati muende mupigie watu kura, watu ambao wameshajipanga na walijipanga kitambo. So I want to tell the Gen Z, kadi yenye tuko ni kwamba after tumemaliza tuko kadi, tunatoka nje ya hizi mirengo zote, tunakuja tuna form government, then we go back to the negotiating table. Kama Sifuna ako na Gen Z kweli, atu promise, atuambie kwamba anatupatia running mate. Kama ako na Gen Z kweli, atuambie anatupatia running mate. Kama ako na Gen Z kweli, atu offer speaker ya National Assembly, ndio mambo isiendelee pale kwa bunge. Kama wanatupenda kweli, watupatie the Senate. Kama wanatu speaker ya Senate, maclerk hapo kwa Senate hapo, hizo vitu mpaka ikue na Gen Z. Na mtu ambaye anataka kura ya young people kwa hii Kenya lazima atuambie yeye atapatia watu nini, kwa sababu we can only change these things kama tuko ndani ya government. Hatuwezi change hizi vitu ati kama tuko nje, ati maandamano, ati article 37. Hapana, wacha pia watu wengine hao watu wazee pia wakue na hiyo article 37 iwa favor kwamba waende free, nini, peaceful demonstration na picketing na riot. Wacha sisi wa demonstrate against us, sisi tuko kwa government. Sisi hatukujengwa ati tutakuwa kwa opposition. Saa hii kama ni president anataka kukuwa na Gen Z kura after ya tuko kadi, we shall pull out all the young people, tutawaleta kando, tutengeneze serikali, tutengeneze kuanzia president juu mpaka chini, alafu tunaenda kwa negotiating table. Tukienda maandamano tulisema we want to be involved in the governance of this country. Tunataka kukuwa involved kwa decision making ya hii country, na kama tunataka kuwa involved kwa decision making ya hii country, lazima tukuwe na pia sisi serikali yetu tuwapelekee wale, tuone watachukua watu wangapi na watawacha watu wangapi, kwa sababu ukiangalia saa hii ndani ya kitu yenye inaitwa Linda Mwananchi kuna watu wa opposition na kuna watu wa serikali, kuna watu ambao wako na government na kuna watu ambao wako na opposition. Au hizo mirengo mbili zinatucheza. As the young people we are being played in this country. Lazima this time we must be on the negotiating table. Sasa hii mambo ya tuko kadi inaisha, ikiisha mass registration hivi, tuna pull out as the young people. Tukisha pull out as the young people, tunarudi pale tunakaa peke yetu, tunajitengenezea serikali yetu, alafu tunaenda kuwaongelesha. Tutakuja kuwaongelesha, tutauliza William Ruto, unatupatia nini? Deputy President sawa, unatupatia Attorney General sawa, unatupatia nini? Minister of Finance sawa. I want the next finance minister to be a Gen Z. I want the next interior cabinet secretary to be a Gen Z. I want the next half of the cabinet to be made of the young people of this country. Hii mambo ya kusema ati sisi mambo yetu ni kukua goons na kukua kuenda kwa rally za watu na kuvaa t-shirt na kutrend hashtag imeisha. After ya tuko kadi tutajua tuko na namba ngapi. Tukijua hiyo votes zetu, hiyo votes zetu hazita usikue hatunadhani ati hiyo votes utachukua. Hiyo vote itaenda kwa Gen Z. The Gen Z will sit down. Tutatengeneza serikali yetu. Tukikuja kwako tutasikia wewe unasema nini na hiyo serikali yetu. Thank you so much.